Ladies and gentlemen, na wasalimu hamujambo popote mlipo. Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Mwenyezi Mungu anazidi kuwaneemeshea neema zake. Wacha niweze kusema ni asante kwa ile support ambayo mnazidi kutupea ya kuweza kutunulia credit, wengine wanazidi kusubscribe. Bila ya nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tupo 66.1 thousand subscribers. Ladies and gentlemen, without kupoteza wakati, wacha tu niweze kukufahamisha yale ambayo yamejiri. Mkaguzi wa bajeti, ukipenda controller of budget, Bi Margaret Nyakang'o ameweza kuachia a bombshell siku ya leo ya Jumatatu tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2024, jinsi ambavyo serikali imekuwa ikiiba pesa za Mkenya. Serikali imeweza kuiba 58 billion. Yaani unahesabu shilingi moja mpaka 58 billion zimepotea. Na hii ni ile serikali ambayo ikishika kipasa sauti wakiongozwa na William Ruto kutoka kwa magari, wanapiga kelele wakiwaambia wananchi kwamba let's live within our means. Are they living within our means? Kipindi ambapo wanaiba 58 billion. Datas ambazo zimeweza kuachiliwa na Margaret Nyakang'o, ladies and gentlemen, haziwezi zikadanganya, kwa sababu huyu ni msomi, ameweza kusomea mambo na kukagua bajeti, ameweza kuangalia na kuamua kwamba hapa pesa fulani zimeweza kupotea za Wakenya. Na Margaret Nyakang'o bila kuogopa ameweza kuanika utawala huu wa majambazi wa wizi. It's so shameful kipindi ambapo wanatutoza tax, wanakutoza tax, alafu pesa hizo hawafanyii maendeleo, wanaiba. Ndizo hizi unaona akina Oscar Sudi, marafiki wa William Ruto, wana splash, wana donate kwa makanisa kuweza kufunika watu macho. Kipindi ambapo wanaulizwa wanaanza kupiga makelele, oh, kwani sisi wengine tunaonekana hatuna pesa. Hii ni ile serikali ambayo iliweza kusema kwamba hatutaweza kukopa. Wanakopa, wanakuja kupora na kuweza kufyonza pesa za Mkenya. Ladies and gentlemen, kuna mwanahabari ambaye anaitwa Marigiri. Baada ya Margaret Nyakang'o kuweza kuzungumza kuelekea kwa gazeti la Business Daily hili ambalo unaona hapo, mwanahabari huyu aliweza kutundika hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Update: the controller of budget rejects over 58 billion in spending requests, including those from presidential office, various ministries and agencies. Yaani, msabiti mkaguzi wa bajeti ameweza kutupilia mbali takwimu ambazo serikali iliweza kuforge wakiwa wanadanganya, oh, pesa fulani ziliweza kutumika hapa na pale, kwa kile ambacho anasema kwamba pesa hizo ziliweza kuibwa. Just imagine, mpaka kutoka kwa afisi ya Rais William Ruto, afisi za wizara hapa nchini. Habari hizo zikaendelea hivi. According to the National Government Budget Review, the National Treasury approved over 66 billion in additional expenditure from July 1st, 2023 to March 31st, 2024. However, of this extra spending, only 8 billion has received approval from the budget controller. Out of 66 billion ambazo ziliweza kutumwa kuelekea kwa serikali ziweze kufanya kazi, only 8 billion ziliweza kutumika. Zingine zote wamezirusha hapa na pale, zimepotea, zimeingia kwenye account za viongozi ambao wako mamlakani. Yaani, ladies and gentlemen, Jinsi ambavyo nahangaika kutafuta pesa, kuna mtu mwenye ameweza kuketi kwa afisi anasema kwamba niwekee 25 billion kuelekea kwa akaunti yangu, 8 billion wekea mtu fulani, mtu fulani mpe 1 billion. Zinapotea hivyo. Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi? Kama huu ni mwaka wa pili, pesa zinaendelea kuibwa hivi, what about ikifika mwezi ama mwaka wa 2027, kipindi ambapo tutakuwa tunapiga kura, si taifa la Kenya litakuwa limekamuliwa? Margaret Nyakang'o akaanza hivi: the controller of budget has rejected the key spending requests by President William Ruto's administration, including 400 million spent by State House on motor vehicles last year July. Yani, control of budget anasema hivi, ameweza kukataa takwimu ambazo ziliweza kutolewa na serikali kwamba waliweza kutumia shilingi milioni 400 State House kununua magari, kununulia mtu fulani magari, kununulia State House spokesperson, kununulia William Ruto magari. Control of budget anasema kwamba magari hayo hayangefika shilingi milioni 400, zingine zimeibwa 400 million. Na ndio walimu hapa nchini wanagoma, hawajawahi pewa mshahara wa kutosha, na ndio madaktari wanarudi kazini bila kupewa hela, na ndio wewe unazidi kuongezewa tax kila kukicha bila kuona matunda yake. Tax ambayo unatolewa ukiwa unadhani kwamba itakuja kusaidia kuunda barabara zinapotea. 400 million on motor vehicles, magari, kununua magari hivi unadhani ni 1 plus 2. Nitaendelea kuwaelimisha na kuweza kuwachanua jinsi ambavyo serikali hii inazidi kuiba pesa mpaka siku ambayo hii serikali itatoka mamlakani. Number 2, Controller of Budget Margaret Nyakang'o has rejected 1.58 billion for KICC renovation and 104 million to support the Trade Cabinet Secretary. So Margaret Nyakang'o anatuambia hivi, ameweza kutupilia mbali madai ambayo serikali iliweza kuandika barua kuelekea kwa afisi yake kwamba waliweza kutumia bilioni 1.58 kuweza kuunda KICC, kuweza kuosha cabros za KICC, kuweza kununua carpet ya KICC, kuweza kupaka rangi milango pamoja na madirisha ya KICC. Margaret Nyakang'o anasema kwamba 1.8 haiwezi kafika. Hizo ni pesa ambazo zimeweza kuibwa. Just imagine 1.8 million zinaibwa. Ndio rais akitoka hapa nje anatuambia kwamba tuliweza kupata uchumi ukiwa mbaya. Uhuru Kenyatta alikuwa ameharibu uchumi. Waliweza kushirikiana na Raila Odinga wakazamisha taifa hili, kipindi ambapo 1.58 billion zimepotea. Tunaelekea wapi, ladies and gentlemen? Margaret Nyakang'o can't lie. Margaret Nyakang'o can't lie. Huyu ni mtu ambaye ameweza kufanya uhakiki, data zake, information yake haiwezi kadanganya. Haiwezi kabisa. Haiwezi. Nyakang'o akaendelea hivi, 104 million sent to Trade Cabinet Secretary rejected. Yani eti shilingi milioni 104 zinatuma kuelekea kwa Wizara ya Biashara inaongozwa naye Rebecca Miano ama nani, ili kuweza kusaidia kule ndani kupiga simu, kununua simu, kumuundia chai. Ameweza kukataa hizo pesa, hazikuweza kufanya kazi. So hii serikali yote ni ya majambazi, serikali yote ni ya wezi. Kipindi ambapo watakuja kutoka mamlakani, sijui tutakuja kuongea nini. Yaani katika taifa letu badala ya kuweza kupiga hatua, tunazidi kurudishwa nyuma kimaendeleo, because When looting is very high, when corruption is very high, the nation can't move ahead. Trust me. Sasa tutasongaje mbele kipindi ambapo hatuna pesa za kufanyia maendeleo? Number 3, the controller of budget Margaret Nyakang'o rejected 150 million to facilitate activities of the government spokesperson office of Mwaura Isaac. Margaret Nyakang'o anatuambia hivi, amekataa kabisa maneno ambayo serikali iliweza kusema eti kwamba wametumia shilingi 150 milioni kuweza kusafisha afisi ya Isaac Mwaura, yule mwenye anapiga kelele akituambia kwamba mafuriko hayajaweza kusomba watu, akipiga kelele akituambia kwamba oh, William Ruto hakuweza kutumia 200 million kusafiri kuelekea Marekani. Yaani kule kupiga kwake kelele akidanganya wananchi ametumia 150 million. Hey, kumbe watu wanaingia kwa afisi kukaa matajiri, sisi tukiendelea kukaa maskini bana. 158 million. Mtu amejenga rental houses, anakodisha watu bwana. Amefungua biashara zinaendelea kuendeshwa 150 million. Margaret Nyakang'o hakuishia hapo. Habari zake za kustukisha zikaendelea kusema hivi: Defense Ministry, which is headed by Aden Duale, spending 200 million on El Nino rains has been rejected. Margaret Nyakang'o akasema hivi, yaani wanajeshi, yaani habari ambazo eti wanasema eti kwamba wanajeshi wakiongozwa na Aden Duale waliweza kutumia shilingi milioni 200 kuweza kuwaokoa wananchi kipindi cha El Nino ni ukora mtupu. Wewe uliweza kuona serikali ikiwaokoa wananchi kipindi cha El Nino? Wengine walikuwa wanasombwa, serikali ikiwa imelala. Alafu wanakuja kutudanganya eti kwamba umetumia shilingi milioni 200 kipindi cha El Nino. No wonder mtu anaingia kwa serikali leo akiwa mkonde kama mimi, kesho akitoka kama baada ya wiki mbili amenona. Because of the high looting ambayo iko kwa serikali. Margaret Nyakang'o akaendelea kwamba Energy Ministry Davis Chirchir using 2.3 billion for connecting power energy from Kenya to Ethiopia has been rejected. Kenya tumeisha. Kenya tumeisha. Hii serikali ya kula kwanza ya Kenya Kwanza waliweza kuchaguana wezi peke yake. Wezi peke yake tukianzia kutoka juu mpaka chini. Yaani 2.3 billion has been looted by Davis Chirchir. Mama yangu. 2.3 billion eti zilikuwa zinatumia ama zinatumika kuconnect nguvu za umeme kutoka Kenya na Ethiopia. Amezikataa kwamba hazikuweza kutumika. Number 5, Margaret Nyakang'o has rejected 18 billion used for fuel subsidies. Ni siku gani tumenunua mafuta ambayo ni ya bei rahisi? Kipindi ambapo Wakenya tulikuwa tunanunua mafuta ya bei ghali hapa nchini, kumbe serikali ilikuwa imetenga 18 billion kando ili kuweza kuwekea mafuta ya petroli ruzuku, lakini mafuta yale ama ile ruzuku haikuweza kuwekwa. Zile pesa ziliweza kuporwa na mtu ambaye anaitwa Davis Chirchir, kwa sababu yeye ndiye anasimamia mafuta. 2.3, yani 18 billion kuniradhi. Yani mtu anaingia kwa serikali namba moja hivi ama mara moja hivi wanazidi kutajirika. Ni kana kwamba hawa watu wameweza kuona kwamba 2027 huenda ikawa vigumu kurudi kwa afisi.
Kwa hivyo kitu ambacho watafanya ni kuiba, kuendelea kupora, kuendelea kuingisha pesa kwa akaunti, ili kipindi ambapo watakuja kutoka pale ukute kwamba pesa kwa akaunti zao ziko juu. Sisi tunaendelea kukaa maskini. Watu ambao tuliweza kugraduate hatuna kazi. Kuna walimu ambao wamegraduate hawajaajiriwa, madaktari vile vile, lakini pesa zinaendelea kuporwa. 18 billion. Sikiliza ya mwisho, 700 million allocated for the construction of State House modern dais rejected. Kwa wale ambao mmekuwa mkiona cabinet meetings za hivi karibuni, kipindi ambapo Rais Ruto amekuwa akiandaa cabinet meeting, mmekuwa mkiona siku hizi anafanyia mikutano ya mawaziri nje ya State House, sio ndani ya State House, nje ya State House, mahala ambapo pamewekwa vioo. Sasa basi, Margaret Nyakang'o anatuambia kwamba ameweza kukataa kwamba waliweza kutumia 700 million kuunda tu hiyo dais kidogo hivi kuweka vioo pamoja na mabati. Eti kwamba waliweza kutumia shilingi milioni 700. Kenya tunaisha. Kenya tunaisha. Ni akina nani watatupigania? Kenya tunaisha. Margaret Nyakang'o, ladies and gentlemen, akamalizia hivi. Jinsi ambavyo naona hapa, akamalizia hivi. The controller of budget warns Ruto government against rising expenditure on foreign travel after spending more in 9 months. Yaani, msabiti wa bajeti Margaret Nyakang'o ameweza kuonya serikali ya Bwana William Ruto wasafiri kwamba mumeweza kutumia pesa nyingi kuweza kusafiri kutangatanga, mara mko Marekani, mara mko Canada, mara mko Korea, kama sasa hivi yuko Korea. Margaret Nyakang'o anasema kwamba wametumia pesa nyingi ambazo zingewasaidia wananchi. Ladies and gentlemen, ni nani ambaye ataweza kuokoa taifa la Kenya kutoka kwa hawa wezi, hawa majambazi ambao wanataka kujitajirisha kutoka kwa ushuru wa Mkenya ambaye anateseka? Number 1, ukitaka kuokoa taifa la Kenya ni wewe na mimi, kipindi ambapo tunaenda kupiga kura 2027 tuweze kuchagua viongozi ambao watawajali wa Kenya, watajali ushuru wa Mkenya, watalinda pesa za Mkenya. Number 2, ni mahakama iweze kuwajibika endapo kuna mtu ambaye ameweza kuiba pesa za serikali, akamatwe, achukuliwe hatua, pesa zile ziweze kurejeshwa. And that's why kipindi ambapo William Ruto alikuwa anaelekea Marekani, some of the cabinet secretaries waliweza kufungiwa nje kwamba wasiende Marekani kwa sababu they are corrupt. You have seen by yourself. These people are corrupt. These people are looters. Anyway, wazo lako ladies and gentlemen ni lipi? Ni hatua gani ama ni kipi ambacho Wakenya tunapaswa kuweza kufanya ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaliokoa taifa letu kutoka kwa hawa wezi, kutoka kwa hawa majambazi? Hatuogopi kunena. This is the only channel where we call a spade a spade. We can't hide the bush while addressing the nation, while addressing the Kenya Kwisha, the Kula Kwanza regime. We call a spade a spade. Sema nasi na rejea mingi tena zaidi.